Nienda kii na nienda kii, lakini till today niwethiwa spiritual delay. But in the mighty name of Jesus, the Son and the Holy Spirit, under the anointing of my voice, I cancel every spirit of delay in the mighty name of Jesus. Ninapasua kila anga yote ya kuchelewesha kwa baraka zako na kwa majibu yako. Pigia Yesu makofi mazuri, wapendwa. So, kuna mambo mawili unafaa kuangalia. Kuna mambo unaweza elewa. Popote unanisikia ukiwa, kuna mambo ambayo wewe mwenyewe unafaa kuelewa. Wakati unamngoja Mungu, wakati unaomba, kuna mambo unafaa kuwa wewe mwenyewe pia umeelewa. Usije ukatembea, usije ukahangaika ukitafuta mwombezi ya kuombea ili uendelee katika maisha yako. Maombi unaweza patana nayo, lakini ukose uvumilivu. Utaombewa, utaitisha 10,000, utaitisha mbuzi na kondoo, utaitisha mayai, utaitisha vitu vingi, lakini ukose kupata amani. Kwa nini? Umekosa kuwa mvumilivu.
Kama unaona, unaweza ona mtu from January. Na acha tuseme only January. Ameombewa na waombezi zaidi ya 10 different.
Mimi naenda niombewe amani, mimi naenda niombee ngari. Kwani ngari itakupata ukiwa umelala? Saa zingine tunajitenda sisi wenyewe na kuharibu mali yetu pasipo sababu. Ungekuja hapa mama akuombee, aseme nimetangaza amani kwa familia yake. Sunday akuone tena umebeba sadaka tena, nimetangaza amani. Hiyo Sunday nyingine akuone tena, maombi yake yangejibiwa.
Lakini leo kuna uko kwa mama, kesho unamtafuta Jacob, kesho unamtafuta Kinyamazo, kesho unamtafuta huyo mwingine.
Hii ni mambo imefanya wapendwa wakae wakitatizika na wakae wakikusumbuka, miaka nenda miaka rudi. Hebu uangalie ujue sababu ni gani ya kutojibiwa kwa maombi yako. Learn to be patient. Yes, tumeomba breakthrough, tumeomba restoration ya kuta zilizobomolewa. Je, mpendwa, utangoja mazao? Kupanda sio shida, shida ni kungoja mazao. Kuna shida kubwa sana imepata wapendwa. Umepanda katika chama ya ATG na unaenda kutafuta majibu kwa New Apostolic.
Ubangie ku.
Ukipanda, jifunze kungoja mazao mahali umepanda. Am I speaking to somebody? Sema amen.
Amen. Hiyo saa zingine wanataka kubadilika, nikuwe mwalimu ili nifunze mtu vizuri. Maana hii kupasua kifua kila wakati.
Na unapasua
kifua na unahubiria mtu na kesho anarudia kile kitu. Inakuumiza.
Pigia Yesu makofi mazuri. So mpendwa, hayo ni mambo kati ya yale unafaa kuangalia ili maisha yako yapate kuwa mema.
Hallelujah.
Point number 2, you learn to be hardworking before the presence of the Lord.
In the book of Haggai chapter number 1, gazeti.
Unapongoja, jifunze kufanya kazi ya Mungu.
Pale Shemikuku siku moja nilikuwa naongea na wapendwa pale. Bwana asifiwe. Unaweza ona mtu amekuja kwa pasta wake. Pasta, niombee. Amebeba 50. Kesho aende kwa maombi. Aambiwe nenda utafute 7,000. Saba. Kuja nikuombee. Eti aende atafute apeleke.
Na kwa mama yake ama kwa baba yake wa kiroho, shilingi 50.
Tutakile tukenga naye. Unaona Ngai mwaizwazi. Eka ngũtavye kĩndũ kĩmwe ta so.
My brothers and sisters, tungekosa leo tukose kumpea mama yetu respect na heshima ya kiroho, hata tungepea bishop respect, hatuwezi fanikiwa. Leo kama unatoanga sadaka ya 50 kwa mama yetu, Hata Bishop Apostle Francis Musili